Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya Jumanne ya juma la 4 mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 10, aya 14, aya ya 24 hadi 25 na aya ya 30 na sura ya 19 aya ya 3. Injili inatoka katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi 43. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje umwekee mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyemtenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia za watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani walimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talita kumi, tafasiri yake msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao mkuu, akaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, katika somo la Injili tumesikia uponyaji wa watu wawili, mmoja akifufuliwa, mwingine akiponywa msiba wake kutoka damu kwa miaka 12. Bwana wetu Yesu Kristo yeye ndiye tabibu wetu. Bwana wetu Yesu Kristo yeye ni mlinzi wa maisha, yeye ndiyo asili na chemichemi ya maisha yetu. Kama katika Injili ya Yohane tunaposoma ile sura ya 14 aya ya 4, ya 6 na ya 8, Kwamba yeye ndiyo njia, ukweli na uzima. Yeye ndiyo uzima wetu, yeye ndiyo chemichemi ya yote mema tunayohitaji katika maisha yetu. Na tunaposikia uponyaji wa leo ni kutokana na imani ya watu waliomwendea. Mama huyu aliyotokwa na damu miaka 12, baada ya kuhangaika na kufanya juhudi kubwa, anapokutana na Kristo anagusa upindo wa vazi lake na anapata uponyaji. Na anapopata uponyaji huo anamshukuru Mungu na kuonyesha kweli alikuwa katika hali mbaya. Lakini huyu ambaye alikuwa mkuu wa sinagogi Jairo, tunasikia juu ya kufiwa na mtoto wake. Lakini wale ambao walikuwa wakimsonga anamletea habari kwamba asimsumbue mwalimu, baada ya mtoto wake kusikia tayari ameshafariki, Kristo anampa matumaini kwamba asiogope, aamini tu. Wapendwa, sisi katika maisha yetu tunapitia changamoto nyingi katika familia, tunapitia magumu mengi katika sehemu za kazi, katika sehemu za jumuiya, sehemu mbalimbali tunazokutana na watu, lakini tunajisahau kwamba tuna Kristo ambaye daima yupo nasi katika hayo. Tunachotazama ni lile gumu badala ya kumtazama Kristo. Tunatumia nguvu kubwa kutazama yale magumu tunayopitia badala ya kumtazama Mwenyezi Mungu ambaye yeye ana uwezo wa kututoa katika hayo. Hivyo tunapomtazama huyu Jairo tuone ujasiri wa imani yake pamoja na huyu mama aliyeponywa msiba wake kutokana na damu kwa miaka 12. Tuone ujasiri wa imani yao, wakasimama katika imani na kumtegemea Mungu. Sisi tunapitia katika majaribu, shida mbalimbali, aidha za ndoa, aidha changamoto kazini. Tumtazame Mungu kwanza, tuone kwamba kuna uwezo wa pekee kutoka kwake ambao unaweza ukatutoa kwenye hayo. Tukifanya hivyo, tutakuwa kweli tumesimama imara katika imani na tutayashinda mengi ambayo yanatusumbua katika maisha yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie paji la imani, imani thabiti kama ya hawa wawili tuliosikia uponyaji wao katika Injili. Huyu binti Jairo anafufuliwa, huyu mwingine anaponywa baada ya kupata msiba miaka 12 wa kutoka damu. Sisi tuna misiba mingi, tuna changamoto nyingi. Tukimwomba Mungu kwa imani, changamoto hizo tutazishinda na tutadumu katika yeye siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Yohana Antoni Marunda, nayefanya uchungaji wangu katika parokia Bikira Maria Mtakatifu Msaada wa Daima, Kimara Korogwe.